Alikiba ni mwanamuziki ambaye ananikubali sana cha kwanza. Yeye ni shabiki yangu kwenye muziki wangu. Yes, na mimi pia ni msanii ambaye mshabikia Alikiba kwenye muziki wake. Kuhusiana na masuala ya Kings Music kila kitu. Ni mimi tu mwenyewe utayari wangu ni bado sijafanya maamuzi kwamba tufanye kazi katika as a team na mimi pamoja na Kings Music, but we are family na brother Ali K, na mimi ni shabiki yake sana, na yeye pia ni shabiki wangu mkubwa tu. Mami we ni maji kwenye jangwa, nifungue dibaji unisome usinidengulie.
Yeah, bada hii ni BUA TV, mimi naitwa Nico Smart. Karibu sana na hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Mimi niko Morogoro naendelea kukusanya zile content, yani namaanisha vitu ambavyo vinahitajika sasa hivi dunia nzima inatakiwa kufahamu. So leo niko na moja kati ya wasanii nguli kutokea mkoani Morogoro. Najua unatamani kumfahamu sasa hivi, si ndivyo? So time yako hii hapa, hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda yente yedede. Kama nilivyokujuza mwanzoni kabisa, nipo mkoani Morogoro na nipo na moja kati ya wasanii nguli kutokea mkoani Morogoro hapa. Yawezekana sikio lako unapenda sana kusikiliza nyimbo zake. Huyu mwamba kipindi hicho ukisikiliza moja kati ya ngoma zake ambazo zina trendi mpaka leo hii ukizisikiliza sikioni mwako bado zinakuwa na favor nzuri kabisa. Yeye anaitwaga inakuwaje mwanangu?
Eh bana Gudi, mambo vipi?
Kama kawa.
Shega kabisa unyama ni mwingi.
Bwana, kitambo kitambo sana mwanangu.
Ah, kabisa uzima upo, tunashukuru Mungu nini. Safi kabisa.
Okay. Labda kwa yule ambaye haja kufahamu na anatamani kufahamu sasa hivi kwenye macho yake anamtazama nani?
Njoo tucheze nyuli nyuli, kinyuli nyuli, didali kidali, tupeane burudani.
Tucheze nini? Kuna ile moja inaitwa Fitina, eh?
Yes.
Fitina. Hebu tutambulishie na hiyo Fitina kidogo.
Wana fitina wale, roho zao zinawauma, fitina ao hawapendi wakituona. Wana fitina wale, roho zao zinawauma, fitina hawapendi wakituona.
Sawa, mara baada ya kupata vionjo viwili vitatu vya utambulisho, hope utakuwa umeshafahamu ni nani. By the way, kama ufahamu basi acha tu nikutambulishie kwako. Mbele yako sasa hivi niko na mwamba kutokea mkoani Morogoro, nguli wa mziki huu hapa Bongo Flava na miziki aina mingine, si ndivyo? Namaanisha ni msanii ambaye anapatikana mkoani Morogoro. Yeye anaitwaga Samiri. Samiri,
Yo yo yo, inakuwaje?
mambo ni safi kabisa, unyama ni mwingi.
Eh bwana good, tunashukuru Mungu ana bless sana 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 sana.
Bwana, kwa kipindi hicho ukizungumzia Samiri kiukweli moja kati ya wasanii ambao kutokea mkoani Morogoro wanasumbua na mpaka sasa hivi hopo wanaendelea kusumbua by the way, japo kumekuwa na ukimya ni mwingi Samiri sasa hivi hapa, labda kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo?
Yep. Hapana changamoto yoyote kwenye upande wa mziki wangu.
Okay.
Yes, but tunafanya vitu vingi, mambo ni mengi pia, lakini kuna vitu nafanya, but mashabiki wangu niseme wategemee kupata vitu vizuri kutoka kwangu Samiri na ujio mpya kabisa, na nadhani utafurahi zaidi pia kwa sababu naenda kufanya kitu kikubwa sana katika maisha ya mziki.
Okay.
Yes, kwa mimi niseme wategemee tu vitu vizuri, hamna changamoto yote ambayo napitia kwa ukimya wangu, but nipo tu kwa ajili ya kuandaa vitu ambavyo vitafurahisha, nyimbo ambazo watafurahi nazo milele.
Samiri asili yake ni Mruguru au ni mtu wa Morogoro au imekuwaje kwaje?
Yes. Yeah.
Yaani wazazi wote ni watu wa Morogoro.
Yes, yes.
Okay.
Yeah.
Game ya Morogoro ukiwa kama nguli wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, lakini pia kwa miziki mingine. Actually ukipewa nafasi ya kuzungumzia mziki wa Morogoro, moja kati ya wasanii nguli, wewe unauelezeaje huu mziki wa Morogoro?
Mimi niseme Morogoro Mungu ametubariki pia kama sehemu nyingine. Kuna vipaji vingi sana Morogoro. Kuna watu wanafanya vizuri, kuna watu wana uwezo mkubwa wa uimbaji, wa kurap na vitu vingine pia. Kwa hiyo mimi niseme Morogoro tuna bahati kubwa pia na tuna wasanii wengi. Yes, hata hivi karibuni pia kuna wasanii wengi ambao wanatoka sio muda mrefu ambao nimewashuhudia tayari na kuna project ambazo tushafanya. Kwa hiyo mimi niseme Mungu ametubariki na Morogoro ni sehemu ambayo ina wasanii wakubwa, inatoa wasanii wazuri kila siku kila mara na wanakuja watu wengi katika dunia kutoka Morogoro.
Tukiwa tuna furaha hiyo hiyo, nakumbuka za chini chini hivi zikanifikia kwamba Samiri anaweza akaingia Kings Music kwa Alikiba. Movement hii imeishia wapi?
Alikiba ni mwanamuziki ambaye ananikubali sana cha kwanza.
Yeye ni shabiki yangu kwenye muziki wangu. Yes, na mimi pia ni msanii ambaye mshabikia Alikiba kwenye muziki wake. Kuhusiana na masuala ya Kings Music kila kitu. Ni mimi tu mwenyewe utayari wangu ni bado sijafanya maamuzi kwamba tufanye kazi katika as a team na mimi pamoja na Kings Music, but we are family na brother Ali K, na mimi ni shabiki yake sana, na yeye pia ni shabiki wangu mkubwa tu.
Tutegemee kumuona Samiri Kings Music?
Yes, yapendavyo Mungu, na ikifikia mwafaka nikiamua wakati wangu ukiwa tayari kuamua kufanya kazi pamoja na Kings Music, Alikiba yuko tayari kunipokea muda wote, cause ananisubiria mimi tu, ananisikiliza mimi tu nasemaje au natakaje. Cause ni mtu ambaye yuko tayari kunisupport na ananisupport. Mambo mengi tumeongea na yuko tayari kufanya vitu vingi juu yangu katika muziki wangu. Kwa hiyo kila kitu tutegemee kitakuwa sawa tu, apendavyo Mungu ndo kila kitaonekana, kila ambacho tunataka kufanya na tunafanya.
Tulikuwa Kenya, je, tuna mpango wa kurudi Kenya?
Mimi ni mwanamuziki, shughuli zangu za Kenya ni kwa ajili ya kazi.
Okay.
Yes, kwa nitarudi Kenya, nitarudi Uganda, nitaenda Oman, Muscat, nitaenda somewhere dunia nzima kwa sababu ya muziki wangu, cause nahitajika kila sehemu kupitia muziki wangu Samiri. Kwa ni wajibu wangu kushow love na mashabiki wangu kwenye kila pande za dunia, apendavyo Mungu.
Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, kama sio mwaka jana naamini tuliachia EP.
Yes.
Je, ilikuwa ile ni gia ya kurudi kwenye game au ilikuwaje, au ulitufanyia kama bonus?
Mashabiki wangu walimisi muziki wangu kwa muda mrefu, so nilifanya kama ni bonus tracks kutoa EP yangu wasikilize wakati najiandaa na vitu vingine ambavyo vinakuja ni vizuri kwa mashabiki wangu.
Okay. Okay.
Yes, EP yangu ipo kwenye platform zote. EP yangu inaitwa Mamtu.
Mamtu. Na ina ngoma ngapi hapo?
Ipo Spotify, Deezer, Audiomack, somewhere unaweza kaingia uka download. EP yangu ina nyimbo 4. Kwa hiyo mimi niseme ile nilitoa tu kama bonus kwa mashabiki wa muziki wangu wasikilize, lakini wategemee vitu vikubwa ambavyo vinakuja toka kwangu Samir.
Feedback, mwitikio mara baada ya kuachia EP ilikuwaje?
Mwitikio ulikuwa mzuri na nashukuru Mungu tu na stream vizuri tu kwenye platform zangu, EP yangu, yes. Ukitaka kufahamu pia hilo na kuenjoy pia unaingia tu kwenye hizo platform, ukiandika Mamtu inakuja ni yana mwisho nini zote unazipata kwa wakati.
Lakini Samiri, kama mwitikio umekuwa mdogo sana eh? Kwa EP, sio kama zile Kisiki.
Bali nilitoa ni bonus track. Kwa hiyo sikutia nguvu yoyote baada kwenye ile EP yangu.
Okay. Okay.
Release kwa sababu ya mashabiki wangu ambao wananiulizia, wanatamani kusikiza muziki wangu. Wamechoshwa na kimya changu. Wanataka kunisikia. Kwa hiyo nikafanya kutoa bonus track zile ili kwa ajili ya waisikilize wa enjoy nazo kwa muda ule, wakati mimi nasubiri kuwapatia vitu ambavyo wanahitaji kutoka kwangu Samiri.
Inakuwa changamoto kidogo. Tunaona malegend wengi kurudi kwenye game kama zamani inakuwa tatizo. Unadhani nini shida hapo?
Mimi najua changamoto ni kwa sababu wasanii wanakosa mainvestor kwenye kazi yao. Sababu msanii lazima awe na management nzuri.
Okay.
Yes, msanii ukiacha pesa tu anahitaji kuwa na watu ambao watawagawanya kwenye majukumu tofauti tofauti kwa ajili ya muziki wake. Yes, hiyo ndio changamoto pia.
Tukirudi nyuma, nyimbo za Samiri mpaka sasa hivi tukizisikiliza bado zinaishi, lakini pia nyimbo za watu ambao mlikuwa kipindi hicho tukizisikiliza mpaka sasa hivi zinaishi. Tofauti na sasa hivi unasikiliza nyimbo whole day alafu kesho inakuwa kama imepoteza uhalisia. Unadhani nini tatizo hapo?
Sasa hivi kwa upande wangu mimi naona muziki umekuwa watu wapo, wasanii wako serious kabisa, wanatengeneza tu muziki big G, muziki simple, muziki rahisi. Sawa, muziki unabadilika, tunabadilisha uimbaji wa kisasa, unyamwezi mwingi, beat tofauti tofauti, midundo kama dunia inavyotaka, but sasa Tanzania wasanii wamekuwa wanafanya muziki ule, yani simple, mtu anaweza kaimba tu yes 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 mpaka beat ikawa imeisha.
Okay.
Cause tu beat na play na dance nini, akatumia fedha yake kushawishi jamii, wakamsikiliza, wakamwona naye ni msanii. Kwa muziki umekuwa hivyo simple tu sasa hivi.
Sawa, ukiwa kama legend na natamani ni kuite legend, unadhani kuna haja ya kuwa na mdundo wa taifa, kuwe na mziki wetu fulani?
Yes. Kuna muziki kutoka Marekani tunasema yes, this is music from America. I remember Chris Brown, I remember nani, ukisikia tunasema hii ni kutoka bara la Ulaya, mfahamu. Lakini sana sisi lazima tuwe na muziki wetu ambao mtu akisikia akiwa Ulaya aseme yes, this is from Tanzania, from Africa, Tanzania, unafahamu. Mtu afahamu hivyo kwamba huu ni muziki kutoka Tanzania. Kwa mfano kina Nigeria wana muziki wao ambao sisi tukisikiza tu midundo, hata wakati wanaanza kuja kuvuka huku kwetu muziki wao kuja kwetu kuanza kusikiliza vizuri, tukawa tukisikia tu hata beat tunasema hii imetoka Nigeria.
Bwana, nipo na Samiri kutokea mkoani Morogoro. Samiri, unadhani kitu gani mpaka sasa hivi mtu akizungumza Samiri kuna ile yani kama alama anabaki nayo. Unadhani ni nini ambacho kinasababisha watu mpaka wanamisi Samiri arudi kwenye game?
Mimi nadhani ni vitu vikubwa ambavyo nimefanya. Yes, nimefanya muziki mzuri wenye kiwango kizuri. Yes, kwa hiyo imefanya iwe alama katika Tanzania au duniani cause ya kitu kikubwa ambacho nimefanya katika muziki wangu. Yes, ikasababisha nikapata mashabiki wengi pia na watu kunifuatilia, watu kunimisi, watu kutaka kunisikia, watu kutaka nyimbo zangu ziendelee kutoka, nitoe kama kawaida. Kwa hiyo mimi nafikiri sababu ni hiyo pia, na namshukuru Mungu alhamdulillah kwa kuniwezesha hivyo. Lakini mimi niwaambie tu wa Tanzania na dunia nzima ise, vitu ambavyo vinakuja sasa hivi ni balaa, ni balaa, ni balaa kabisa, ni noma, ni noma. Muziki wa leo kama kawaida yangu tuna switch kila time yani.
Samiri, watu wanasema amepotea, anarudi kwenye game. So anarudi rudi vipi Samiri? Anarudi kwa style gani?
Kwanza kwenye game sijapotea kwa sababu watu bado wanasikiza muziki wangu mpaka leo.
Sure.
Yes, watu bado wana download, wana stream vizuri tu katika platform zangu za muziki wangu. Kwa hiyo the way nipo na watu wanampenda Samiri mpaka leo. But tu Samiri nilikuwa kimya hapa katikati kwenye kutoa wimbo mpya tuseme, si ndivyo? Basi tutegemee sio muda mrefu naachia project kubwa sana ambayo naamini kabisa naenda kuifanya dunia, kuishangaza dunia kwa mara nyingine tena kwa kazi ambazo nimeandaa kufanya ziko tayari kwa mashabiki wa muziki wangu dunia nzima na biashara yangu.
Mziki wa Morogoro una changamoto gani ukiwa kama nguli?
Morogoro, muziki wa Morogoro sio changamoto yake, labda kwenye upande gani? Labda sikuelewa swali kwamba muziki wa Morogoro una changamoto, no, changamoto ipi?
Huwa tunaamini kila kitu kina changamoto yake, si ndio? Kwa mziki wa Morogoro. Labda ukiulizwa wasanii wa Morogoro mnapitia changamoto gani ambayo muda mwingine unaweza ukatamani kuwa level fulani, lakini kutokana na hiyo changamoto labda unashindwa.
Tofauti labda changamoto mimi ninavyoona kwa Morogoro. Wasanii wa Morogoro hawajapata production kali kwenye audios.
Okay.
Yes, this time tunamtegemea tu ile Mayewa peke yake. But Dar es Salaam au sehemu nyingine, nchi nyingine, unakuta kuna producers wengi somewhere somewhere, but sio, hakuna umbali wowote. Nadhani tu ni umbali wa baina ya mkoa kwa mkoa kwa sisi Tanzania, kwa sababu kuna wasanii wako Morogoro wana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini wanashindwa kukutana na producers wakubwa ambao wanaweza kuwasaidia kuwatoa pale walipo kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo labda niseme kwa upande wao ndio changamoto ambao wanapitia.
Okay.
Ni hiyo tu niseme.
Upande wa uwekezaji kwa muziki wa Morogoro, ukiwa kama msanii, unadhani uwekezaji wa muziki kwa Morogoro uko sawa na Dar es Salaam?
Sijawahi kuona kuna mwekezaji wa muziki kutoka Morogoro ambaye amestiki vizuri kwenye kumpeleka msanii kwa ukubwa zaidi. Sawa. But kwa Dar es Salaam tunashuhudia, tunaona kuna watu wamefanyaje? Wanachukua wasanii kutoka down wanapeleka kule. Lakini nategemea kwa sasa kwa wadau ambao tunao sasa ambao nimekutana nao baadhi, naona tayari kabisa kuna alama itatengenezwa na kuna watu watatoka kupitia investment wanaotoka Morogoro hapa hapa.
Unadhani sababu ambayo inafanya watu wasiwekeze kwa mziki wa Morogoro ni kitu gani?
Hapana, hakuna ambayo siwezi kusema watu wanashindwa kuwekeza kwa mziki wa Morogoro au kwa wasanii wa Morogoro. Hapana, nadhani tu hakuna wa investor wa kuwekeza kwa wasanii kwa ambao wanatokea Morogoro. Tuseme Morogoro pia hatuna watu hao wa kutuwezesha watu, kuwawezesha wasanii wadogo zetu kufika somewhere, au na sisi wenyewe wakubwa bado hakuna Morogoro hao watu.
Okay, labda tukibaki hapo, ushauri wako ni nini sasa?
Mimi niseme Morogoro ni imebarikiwa kwa vipaji, kuna vipaji vingi, wadogo zetu wanafanya vizuri sana. Kwa watu ambao wana uwezo wa kuwasupport wadogo zetu au kusupport mziki kutoka Morogoro pia kwenda ili uende Tanzania na dunia nzima, wajitokeze tu kwa support watu, kwa sababu kuna watu wameumbwa kwa ajili ya wana vipaji tu wao peke yake. Mungu amebariki kipaji tu cha kuimba, ndio kitu ambacho wanaweza kufanya. Kwa sasa hawategemei kufanya kitu chochote kingine ambacho wataweza kufanya vizuri kama ilivyokuwa uimbaji wao. Kwa hiyo wajitokeze ma promoters wa shows, ma investor kwenye mziki wa wasanii ambao wanatoka nyumbani. Mimi nadhani kuna watu hapo labda tu hawajathubutu, labda wanakatishwa tamaa kwa watu ambao kutana nao moja mbili tatu, but mimi nasema Samiri, wito wangu kwa watu wa Morogoro, kama kuna watu wanaweza kuwashika watu kufanya mziki, kwa sababu mziki hatusapotiani, mziki ni biashara. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, kuna vipaji vingi Morogoro, wawashike wadogo zetu, watushike wakubwa, kazi zifanyike, mikataba inasainiwa, tunafanya utaratibu wa kazi kama kazi inavyosema, maisha yanaendelea mbele.
Naamini wakati upo kimya, labda Kipindi fulani hivi, lakini kuna kauli yako unasema kuna madogo anafanya vizuri na nini, huwa unapata time ya kusikiliza madogo anachokifanya, si ndivyo?
Yes, sana, huwa nasikiliza sana.
Moja kati ya madogo ambao ukisikiliza unasema ah, kuna kitu hapa.
Sikiza wasanii wengi.
Morogoro, yes.
Kuna Nego.
Nego.
Yes, huwa nawafuatilia, nasikiliza nyimbo zao, naona wadogo ambao wanajitahidi pia wanafanya vizuri. Kwa nasikiliza watu wengi sometimes, lakini bati wao ndo wapo kwenye kichwa changu nawafikiria sana. Ni bora uwe mchoyo, usikufume kwenye kichochoro, usiniweke kiporo na ukajazua mgogoro, nikupeleke Nyachiro tukale wote Ngalamo, kama klabu twende San Siro, ila ogopa sana mabaro, eti kinyulinyuli akinyulinyuli nidali kidali. Yo yo, it's me Samiri hapa kinyulinyuli, au sio?
Samiri, sasa hivi kwa kumalizia, zungumza na shabiki yako ambaye anakusikiliza kuhusu ujio wako ambao unataka kuja nao mjini.
Mimi niseme nawapenda mashabiki wa muziki wangu. Thanks a lot. Nawapenda sana na nawakubali sana mashabiki wa muziki wangu kwa kipindi chote ambacho nasikiza muziki wangu na mnanipenda, mnanipokea. Mimi niseme kimya changu kina mshindo mkubwa. Kimya changu sio kimya cha kupotea, kwa sababu muziki wangu mnasikiliza, mnamisi tu nitoe muziki kwa wakati. Kwa mimi niseme nawapenda sana. Tegemeeni midundo mikali, ngoma kali zinakuja kubwa kubwa za dunia, international music. Tegemeeni kutoka kwangu Samir from now. Nawapenda sana. Love you my fans.
Okay, mimi nimekamilisha michongo. Anaitwa Samiri Kinyulinyuli kutokea mkoani Morogoro, na hapa niko maskani kwake kabisa, nikaona niibuke nipige naye mastori. Mimi naitwa Nico Smart na hii ni Bua Greek TV.